Vipi Kigelegele?
Safi, mambo ah, fresh.
Wema. Kapu imekuwa nzito.
Amna.
Kapu haibebeki.
Hii si.
Una hali gani?
Mimi niko vizuri, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Poa.
Niko vizuri, namshukuru Mwenyezi Mungu, mambo mazuri. Ndio hivyo, tumepata pointi moja, sio mbaya, ndio mpira. Yes.
Umepokea kinyonge sana lakini.
Sio kinyonge. Mpinzani alikuja, alikuwa anataka apate sare, na niweze nisema mpinzani kanufaika. Mpinzani kanufaika kwa lengo lake alilokuwa amejia kwamba kaja kutafuta sare. Mwisho wa siku kweli kaingia kwa nidhamu, kacheza kwa nidhamu ya hali ya juu. Kila tukijaribu kupress kwenda kutafuta nafasi za kufunga, wanaokoa, wanatoa kona. Kona tumepata nyingi sana. Bado tu hatujajua namna ya kutumia ile mipira ya kona. Ili hii bado ni shida kidogo. Nafikiri watalifanyia kazi wachezaji wetu pamoja na benchi la ufundi na kocha wetu, nafikiri alifanyia tu kazi swala la mipira iliyokufa, mipira ya kona hiyo. Tumepambana sana, timu yangu imecheza vizuri sana, inaonyesha kabisa kwamba inataka kitu, lakini mwisho wa siku mpira ndio waga tunasemaga una matokeo yake, na matokeo yake ndio kama haya. Yes, hatuna budi kuyapokea. Hata ukatae unakataa nini sasa? Hususan msusiana
Huwezi kususa. Amususi Yanga yenu.
Abadani asilani, sisi tunaipenda timu yetu na timu yetu tunajua iko vizuri. Wanaokuja sasa hivi wanakuja kwa kuheshimu, wanakuja kwa heshima. Acha maisha yaendelee, acha bado nafasi, mimi naona bado tunayo. Kundi letu sisi tuna pointi moja, tuna pointi.
Unadhani nini kimewahukumu pengine kwenye mchezo leo?
Kilichotuhukumu mimi naweza nikasema tulijiamini kupita kiasi, kwa sababu tulikuwa tumedhamiria kabisa kutokana na mechi alizocheza na tulizoziona katika mashindano mengine, mpinzani wetu alivyocheza labda na mtani wetu na timu zingine kwa ujumla. Yote kwa yote, si tukaamini kwamba tunapata matokeo chanya, lakini hata kitu hicho kipata sio haba. Kuna pointi tatu tatu tatu, kuna pointi moja, bado nafasi tunayo. Tukishinda mechi mbili kwa yote tutakaye mpiga, labda tumpige nje ndani, bado mimi naiona nafasi yetu ya kuqualify kwenda robo finali.
Medeama mechi inayofuata amemfunga jana CR Belouizdad. Unadhani mtakwenda na nyie kutoboa pale Ghana?
Nafasi mimi naiona tunatoboa. Kuna kina Mudathiri, kuna kina Sure Boy. Mwalimu tumesema awe anafanya sabu mapema. Ni sabu zinavyochelewa vile inazidi kuwapa nguvu wapinzani kuendelea kushambulia lango letu. Ila mimi na imani Medeama tutacheza naye vizuri inshallah, hata kama kule kwake mimi na imani tutashinda, kwa sababu kikosi bado tunacho, na kikosi hiki kilikuwa kinashinda hata hii game ya Al Ahly. Ni basi tu Al Ahly kaingia kwa kutaka sare kama kawaida yake, staili zake za uchezaji zile, mara Al Ahly afanyeje? Basi tujipange na mechi ya Medeama ya leo, tumeshafunika gange ajao. Wananchi wa Tanzania wenzangu, wana Yanga wenzangu, tuendelee kuombea wachezaji wetu wawe na afya njema, wapambane na wachezaji. Aminini, bado tunawadai katika mashindano haya. Jitahidini, hakikisheni napata matokeo.
Unaiona robo finali?
Yes, tunaingia nusu finali, tutaingia. Kwani wao wengine kwani bado kuna pointi ngapi? Kulikuwa na pointi 15, 15 toa tatu zinabaki 12.
Imebakisha mechi 4.
12 toa moja, haya mechi nne, nne mara tatu unapata ngapi?
12.
12. Yes, kwani potelea pote, hata tukishinda tatu sio mbaya, lakini yote kwa yote mimi nikwambie dada, kikosi tunacho.
Mnawaka kushinda zote.
Haya kawaida tu, kwani shida iko wapi?
Haya, unaondokaje leo kinyonge?
Niondoke kinyonge ili weje kwenda huko.
Suli umepolepweta.